Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Bwana, sasa chukua time yako nyingine tena mwendelo catch up na mimi Mnyamwezi GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine zingine kale ambazo zime make headline kupitia kwenye social media. Bwana, leo GQTV ngana sombango ni kujuza nani kusogezea zingine za pakari ambazo mjanja tauni udai kukosa this time it is what it is man. GQTV Online nakupa exclusive zenye ujazo. Kwa mara ya kwanza Diamondplatnumz anaweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika ambaye anaongoza kwa kutazama kupitia mtandao wa YouTube. Hii ni mujibu wa takwimu zilizoandikwa na gazeti kubwa kutoka nchini Uingereza, The Guardian.
So take it slow na wine. Jaja, your booty, jaja. Jaja, your booty, jaja. No, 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 no. Jaja, your booty, jaja. No, no. Jaja, your booty, jaja.
Of course taarifa hii imekuwa njema kwa baadhi ya mashabiki wa Diamondplatnumz na taarifa hii pia imekuwa njema kwa baadhi ya viongozi wa Diamondplatnumz, kwani gazeti hilo ni kubwa sana. Diamondplatnumz na habari hii amechukulia uzito mkubwa sana. Baadhi ya watu wengi ambao walikuwa hawajui Diamondplatnumz ni kitu gani ambacho kwa sasa anachoongoza. By the way, habari hiyo imekuwa kubwa na Diamondplatnumz kuamua kuipost kwenye page yake ya Instagram na chini akidondosha na ujumbe kuwa yuko mbioni kuachia track mpya hivi karibuni. Nikujuzia kuwa Diamondplatnumz kwa sasa yuko kantini na bado anaendelea na mishe za kuendelea kujikinga kwa muda wa siku kadhaa ambazo zimebakia. Nikujuzia kuwa Diamondplatnumz jana aliandika kwenye page yake ya Instagram ya kuwa yuko mbioni kuachia track yake mpya, na hivi sasa kuna video inayosambaa kwenye mtandao huo wa Instagram inaonyesha Diamondplatnumz akiwa huko kantini, lakini pia akiendelea kutengeneza hit, na hivi karibuni ameandika kwenye mitandao kuwa atadondosha mzigo mpya hivi karibuni. Kwa hiyo so kaa tayari kwa more exclusive on GQTV Online. Baada ya kuanza kunifollow kwenye page zangu za Instagram. Instagram natumia kwa jina moja tu la GQTV Online, na Facebook pia natumia kwa jina hilo moja la GQTV Online. Bana fanya kunifollow huko tuendelee kujenga. Sasa nikujuze kitu kimoja ambacho this time wewe ulikuwa unatakiwa kukifahamu na baadhi ya watu wengi sana walikuwa wanataka kukijua. Nikujuze kwa Diamondplatnumz kwa sasa anaongoza kupitia mtandao wa YouTube kwa kutazamwa na watu takriban watu milioni 900 kupitia mtandao wa YouTube. Hii ni takwimu inakuja kwa baadhi ya mabara. Hii ni bara la Afrika na Diamondplatnumz kwa sasa ndio yeye anaongoza kupitia mtandao huo wa YouTube. Sasa kwa wewe kama unafahamu kuna msanii mwingine, dondosha comment yako chini ya description hapo chini kwenye uwanja wa comment. Kama unahisi viwango hivi kuna baadhi ya msanii amevivuka, tuma comment yako chini ya description hapo chini kwenye uwanja wa comment kwa kunijuza, so mimi napita nayo. So this time mimi na send out, tukutane tena baadaye kwenye more exclusive, same place same level.
Mama kasema mwali mwana mepata ntulie Simba, oh ntulie Simba, oh ntulie.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.